Radio Uhai FM inakuletea wasaa wa maombi ya usiku, wasaa maalum kwa wote kwa ajili ya kushiriki katika maombi ya mahitaji mbalimbali.
Ninaomba kwa ajili ya nchi yetu ya Tanzania. Na alika ulinzi na baraka zako Bwana, zikasiona kukusaidia usiku na mchana.
Naam, ni kipindi cha maombi ya usiku wa manane kinachosikika kila siku kuanzia saa 8 kamili usiku hadi saa 9 na marudio yake ni saa 10 hadi saa 11 alfajiri. Ungana na watumishi mbalimbali wa Mungu katika maombi haya ya usiku kila siku ili kuharibu mipango ya shetani.
Wachawi sasa na waamuru muachane hiyo habari, muokoke, ondokeni, baridi inapiga sana, mwisho mtaugua pneumonia. Kila siku nawaambia okokeni, badilikeni usiku wa leo katika jina la Yesu.
Kumbuka, katika maombi haya kila mahitaji ya mtu mmoja mmoja yatapelekwa mbele za Mungu kwa ajili ya maombi.
Haijalishi umeugua kwa muda gani, peleka mahitaji yako kwa Yesu. Usiwaze kwenda mahali popote pale. Na mimi nakueleza hivi, niko spidi zaidi ya 120 kwa ajili ya kusiharibu kazi zote za ibilisi. Na mimi natangaza kiama katika mkoa wa Tabora. Hao wote wanaosimama kuchafua hali ya hewa katika mkoa wa Tabora ni lazima wakubali tu. Wasipokubali shingo zao zitavunjika vunjika. Maana ndivyo Bwana anasema ya kwamba jiwe ambalo litawadondokea watakuwa tiki tiki.
Usikose, mwambie na mwingine kwamba tukutane usiku wa manane.
Ni mara ngapi umeomba kwa imani, Mungu asitende sawa sawa na maombi? Maana yule kila amwombaye Mungu ameahidi atatenda. Ni mara ngapi umeomba kwa imani, Mungu
Ninakushukuru Baba muumba mbingu na dunia kwa ajili ya usiku wa leo. Tazama Bwana Yesu, umetupa nafasi mimi na msikilizaji wangu tuweze kuungana pamoja ili tuweze Mungu kusema na wewe, maana unasema tusemezane nawe, tueleze mambo yetu, kuna haki zetu Mungu umeahidi kutupatia. Sema na mioyo yetu na kila mmoja mmoja. Wengine ni wagonjwa usiku wa leo, kaweze Mungu kuwatoa katika utumwa wa magonjwa. Wengine wana changamoto za kifamilia, wengine Mungu ndoa zao zina shida. Shuka Mungu useme na maisha yao katika usiku wa leo. Unaweza mfalme, kwa sababu ni wewe uliye mwema. Unastahili heshima na utukufu, nami Mungu nitumie mtumishi wako napoenda kusema neno lako. Unaweza Bwana wa majeshi, kwa sababu ni kimbilio letu, katika jina la Yesu Mwokozi wetu. Amen. Kama kawaida mpendwa, majina yangu ninaitwa mtumishi wa Mungu Daniel Mayunga. Natokea kanisa la Jerusalem Baptist Local CHOB Tabora, Tanzania. Simu yangu ni 0 7 5 5 29 61 81. Kama uko nje ya nchi unaanza na alama ya kujumlisha 255, kisha unajaza hizi namba 755 296 181. Namba imesajiliwa kwa jina Daniel Mayunga Kashike, na namba hii pia inapatikana WhatsApp. Kwa hiyo Mungu akubariki mpendwa unayenisikiliza usiku wa leo, wengine mnanisikiliza online sahi. Sema tuko pamoja sana. Natamani tuanze na ujumbe na kisha tuombe Mungu. Andika ujumbe unasema, kutoka katika nyumba ya utumwa. Kutoka katika nyumba ya utumwa. Hii ni siku tena ambayo Mungu ameitoa kwako na akupe ufahamu namna ambavyo Mungu anaahidi kukutoa katika nyumba ya utumwa. Toka katika nyumba ya utumwa. Tusome katika kitabu cha Kutoka Ile sura ya 20 na ule mstari wa pili, Biblia inasema, mimi ni Bwana Mungu wako niliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa. Mimi ni Bwana Mungu wako niliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa. Mungu alibariki neno lake. Unajua misali hii ukiitafakari vizuri na ukaileta hii mistari kwenye maisha yako. Unajua maisha yetu haya, maisha yetu haya yana changamoto nyingi. Kuna mahali yawezekana mpendwa hapajakaa sawa. Nini? Kwa sababu ya utumwa ulio nao. Kwa nini utumwa? Unajua utumwa ni hali ambayo ukomo wa mtu umewekwa ili kwamba asiweze kufikia mahali fulani juu ya maisha ya huyo mtu. Kwa hiyo yapo mengi mambo ambayo hayaendi katika maisha yako. Unakuta ni kweli una kazi, lakini matatizo ni mengi. Lengo la utumwa ulio nao ni kuhakikisha tu, pamoja na kwamba una kazi, unapata pesa, lakini mwisho wa siku huoni pesa inafanya na inaleta faida gani. Nini? Kwa sababu ya utumwa ulio nao. Lakini Baba wa mbinguni, kwa sababu yeye ni mwaminifu, anatamani ujue kila ambacho Mungu kilimsukuma mpaka akamwambia Musa ya kwamba nimeona watu wangu namna ambavyo wanateseka juu ya utumwa wao. Nini? Kwa sababu wako katika nyumba ya utumwa. Mshahara unaopata haufanyi kazi, haufanyi lolote zaidi ya kutumika kugharimia yawezekana matibabu ya magonjwa. Shida na tabu zimekuwa sehemu ya maisha kwako. Kwa hiyo siku ya kutoka katika hiyo nyumba ya utumwa ni leo. Unajua, unaposoma habari ya Farao huyo wa Misri, mfano wake ni shetani leo. Usi ukaona mtu hapendi eti kwamba hapendi kwenda kanisani, a. Sio kwamba hapendi kuomba, a. Sio kwamba hapendi kuacha yale mabaya anayoyafanya, hapana. Ni kwa sababu ya utumwa alio nao. Kwa hiyo haijalishi hiyo nyumba ya utumwa imewekwa na nani, imejengwa na nani, haijalishi walitumia matofali ya namna gani juu ya utumwa ulio nao. Leo ndio siku ya kutoka katika hiyo nyumba ya utumwa. Iwe ni utumwa wa magonjwa, leo lazima utoke. Nini? Kwa sababu ya imani ambayo umeinua kutazama msalabani. Hiyo imani mpendwa, ndio ambayo inaweza kukutoa katika nyumba ya utumwa. Utumwa wa utasa sio sehemu ya maisha yako tena. Hiyo nyumba ya utumwa wa ukataliwa sio sehemu ya maisha yako tena. Umekuwa muhanga wa mambo mengi mabaya juu ya maisha yako. Magonjwa kila leo, magonjwa nyemelezi kila leo yanaibuka juu yako. Uko katika nyumba ya utumwa. Ndio maana balaa, nuksi na mikosi zimekuwa sehemu ya maisha yako. Nini? Kwa sababu uko katika nyumba ya utumwa. Yawezekana haujijui, wachawi na waganga na wasihiri walishakujengea nyumba ya utumwa. Uko katika nyumba ya utumwa, ndio maana hata maamuzi ya kwako hayako sahihi. Nini? Kwa sababu uko katika nyumba ya utumwa. Kwa ni saa yako mpendwa ya kufunguliwa kutoka kwenye nyumba ya utumwa. Nini? Kwa sababu wewe sio maskini. Bali amekuweka hapo ulipo ili ya kwamba shetani amekuweka hapo ulipo ili ya kwamba tu usifurahie uumbaji wa Mungu. Sio mpango wa Mungu kuwa jinsi ulivyo. Kwani lazima ujue jambo hili kwamba wapo watu waliokuendea kwa waganga. Walishakwendea kwa waganga. Unajua, unaposikia kwamba umefungiwa kwenye nyumba ya utumwa, ujue kwamba kuna Yupo pia ambaye ni mwenye nyumba hiyo ya utumwa. Na maisha siku zote, elewa mpendwa, hayaanzii kwenye ulimwengu wa mwili. Siku zote maisha yanaanzia kwenye ulimwengu wa roho. Ulimwengu wa roho usioonekana. Haijalishi adui zako alikufunga lini. Haijalishi adui zako alikufunga mwaka gani. Kwa hiyo hii siku ya leo ni saa ya kutoka kwenye nyumba ya utumwa. Vipo vifungo vingi tofauti tofauti. Nini? Kwa sababu vingine havifai hata kumwelezea mtu. Wako wengi wanateseka, hata mateso yao anashindwa hata namna ya kuyaelezea mbele ya watu. Anashindwa anzie wapi amalizie wapi. Nini? Kwa sababu ya matatizo aliyo nayo. Kuna matatizo mengine mpendwa hayaelezeki, lakini Baba anasema leo ya kwamba ameuona utumwa wa kwako. Kila ambacho unapaswa tu, inua macho yako hapo msalabani, useme Baba, nimesikia sauti yako leo, na mimi natamani nifungue moyo wangu ili ya kwamba uweze kunitoa katika utumwa huu. Utumwa huu umedumu miaka mingi, inawezekana kweli ni miaka mingi, magonjwa haya yaishi. Kila leo magonjwa yanaibuka. Magonjwa mengine ukienda hospitalini wala hayaonekani. Mwisho wa siku hata yanapoonekana unapewa dawa wala hauponi. Nini? Kwa sababu katika nyumba ya utumwa lazima ukubali kutoka katika nyumba ya utumwa. Utumwa huo wa magonjwa, utumwa huo wa utasa, utumwa huo wa kukataliwa, utumwa huo wa kuzimu ambao umekufunga maisha kwako, vifungo mbalimbali ambavyo vilikuwa katika sehemu ya maisha kwako. Ndio maana kila unachogusa hakifanikiwi. Nini? Kwa sababu uko katika nyumba ya utumwa. Unapofanya yale ambayo unayafanya kwa ajili ya faida yako, faida iwe ya kwako, inakuwa kwa yule mwenye nyumba ya utumwa. Mwisho wa siku yeye ndio ananufaika na wewe mpendo wangu. Kwa tumeona watu wengi wanafanya biashara zao, lakini wengi wengi wao ndio wananufaika nazo, nje na wao wahusika wa hizo biashara. Kwa hiyo haijalishi ndugu yangu mpendwa kwamba adui alikufunga lini, mwaka gani. Kwa hiyo ni saa ya kutoka kwenye nyumba ya utumwa leo. Ni kweli matatizo yako mpendwa huwezi hata kuyaeleza kwa watu. Paulo mtume alisema kwamba yale nayoyapenda siyafanyi, ila yale siyapendi ndiyo nayoyafanya. Ndivyo hata wewe ulivyo. Hiyo hali hauipendi kabisa, lakini kila leo unajikuta tu unafanya hiyo shida ambayo huipendi. Nini? Kwa sababu uko katika nyumba ya utumwa. Usifikiri hata wale walevi wanapenda kuwa walevi. Ni kwa sababu ya nyumba ya utumwa. Usifikiri wale makahaba kwamba wanapenda tu kuwa hivyo. Ni roho iliyowafunga. Usifikiri tabia ulionayo ambayo ni mbaya hata wewe mwenyewe, wewe inafika wakati unapokaa chini unatafakari, mwisho wa siku unajitia moyo, unajifariji, lakini sio kwamba moyo wako unafurahi, unafanya kwa amani zote. Wewe katika nyumba ya utumwa. Nini? Kwa sababu shetani anawatumikisha watu wengi sana. Kwa lazima umwambie Mungu, na mimi nataka nimwambie Mungu leo kwamba kila mahali walipokufunga leo lazima wakuachie. Waliokuzuia usipate kazi lazima leo wakuachie. Waliokuzuia ya kwamba nawe usiwe na mafanikio. Kwa hiyo ni siku ya kutoka katika ushindi kwa jina la Yesu. Waliokufunga usiolewe, leo tunaachilia damu na moto wa Roho Mtakatifu waenda kufungua kila vifungo vya kila namna ambavyo vimekufanya kuwa mtumwa katika jina la Yesu. Wako watu ambao waliotengeneza huo ugumu katika maisha yako. Unajua kila nyumba ya utumwa inatofautiana na nyumba nyingine ya utumwa. Nini? Ni kutokana na kafara zilizotolewa ili ya kwamba huyo mtu ubaki kwenye huo utumwa ulio nao. Yupo adui alikuendea kwa waganga na wasili, mwisho wa siku akaambiwa atoe kafara ya njiwa, kafara ya kuku, kafara ya ng'ombe, kafara ya mbuzi. Na ndio sababu ya hayo ambayo yanakupata. Hivi hujawahi kuona mtu tu anafukuzwa kazi bila kujua hata sababu? Makafara yanayotolewa, walikujengea na madhabahu zao, Ili ya kwamba uendelee kuwa katika huo utumwa, ili ya kwamba uendelee kuteseka na magonjwa, ili ya kwamba uendelee kuteseka na roho ya kukataliwa, ili ya kwamba uendelee kutokufanikiwa. Ndio maana kile unachogusa hakifanikiwi. Nini? Kwa sababu walishakujengea madhabahu, wakasema na maneno yao kila siku nasema. Mwisho wa siku hayo yote yaishakuwa uhalisia katika maisha yako, ndio maana unateseka. Yesu Kristo alitolewa kafara iliyo kuu kuliko zote. Nayo kafara ya Yesu ndio ambayo naitumia leo. Yaenda kunyamazisha kila kafara zingine zote zilizotolewa kwa ajili yako. Maana imeandikwa katika Yohana 3:16, kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanaye wa pekee, ili kila mwaminiye asipotee, awe na nini? Na uzima wa milele. Maana yake nini? Damu ya Yesu. Yesu ambaye hakuwa na dhambi. Hii damu ina uwezo mpendwa, kuliko damu zote za wanyama, kuliko damu zote za wanadamu waliokutolea kafara. Nimetangulia kusema mpendwa wangu kwamba mafanikio ya mtu huanzia rohoni. Ukiona mtu amefanikiwa au mtu yeyote mashuhuri na ambaye anaonekana amefanikiwa, ujue kwamba aidha amepata hayo mafanikio kutoka kwa Mungu aliye hai au kwa shetani. Ukisoma Kutoka sura ya 6 ule mstari wa 9, Biblia inazungumza inasema, Musa akawaambia wana wa Israeli maneno haya, lakini hawakumsikiliza Musa kwa ajili ya uchungu wa moyo na kwa ajili ya utumwa mgumu. Unajua, mtu anapokuwa katika hali ya utumwa hawezi kuelewa kitu chochote. Nini? Kwa sababu ugumu wa maisha ya utumwa unamfanya mtu asielewe chochote. Ndicho ambacho tunakiona kwa wana wa Israeli, kwamba maisha yao na ugumu wa maisha yao ya utumwa uliwafanya wana wa Israeli wasiweze kumsikiliza Musa. Kwa leo Mungu anasema ya kwamba usiwe na huzuni eti kwa sababu ya kwamba uko katika utumwa na magonjwa mbalimbali yanakutesa. Yuko Yesu Kristo awezaye kukuondoa katika huo utumwa. Sema amina. Hakuna jambo kubwa ambalo asiloliweza huyu Mungu. Kila jambo huyu Yesu analiweza. Hakuna jambo ambalo Mungu linamshinda. Kila jambo kwake linawezekana. Kwa hiyo mpendo wangu, ni lazima uamini damu ya Yesu, damu ya thamani. Usiangalie ya kwamba teso lako limedumu miaka mingapi. Usiangalie shida hiyo, usiangalie ugonjwa huo, usiangalie maadui wako ambao wamekuzunguka, usiangalie ugumu wa maisha kwako, angalia damu ya Yesu, angalia uwezo wa Mungu namna ambavyo unaweza kukutoa katika utumwa wa kwako. Ndicho ambacho Bwana anasema, maana imeandikwa, Biblia inasema ya kwamba kila pando asilolipanda Baba wa mbinguni litang'olewa. Kazi zote za shetani leo lazima tuzing'oe. Wote waliokaa na kuleta mapando yao kukuonea, leo tunayang'oa. Wote waliopanga mipango yao ili kwamba maisha yako yasifanikiwe, leo lazima wapigwe kwa jina la Yesu. Unajua shetani ana sifa moja kuu, yeye huwa anajigeuza. Maana imeandikwa katika Luka 13 ule mstari wa 11 ya kwamba natazama, palikuwa na mwanamke aliyekuwa na pepo wa udhaifu muda wa miaka 18, naye amepindana, hawezi kujinyosha kabisa. Sikiliza. Unajua unaposoma pepo wa udhaifu, ndiye aliyekuwa amepindisha huo mgongo, pepo wa udhaifu. Huyu mama angeenda hospitali, ni kweli angeonekana mgongo umepinda. Kwa kumbe shetani anaweza kaingia, mpendo wangu, ndani ya mwili wa mtu, na mwisho wa siku anageuka kuwa pepo la udhaifu, iwe ni tumboni au mgongoni na kadhalika, na kufanya tatizo lako liwe la kugeuka geuka. Ukienda hospitali Wanaliona tatizo, lakini ukipewa dawa hauponi. Kwa hiyo kila kitu mpendwa kinaanzia katika ulimwengu wa roho. Tunasoma habari ya huyu mwanamke, alikuwa na utumwa wa kwake miaka mingi, zaidi ya 30 na kitu, zaidi ya miaka 10 na kitu, kama ambavyo wewe unateseka. Inawezekana alishawahi kwenda hospitali, wakaona tatizo la kwake, mwisho wa siku wakamwambia mama, hatuwezi kuunyosha mgongo. Kumbe ni pepo lilikuwa ndani yake ndilo ambalo lilikuwa limepindisha mgongo. Inawezekana hilo tumbo linakusumbua, ndani kuna pepo, hata wakifanya mambo yote ya kitabibu, hilo pepo halitoki. Nini? Kwa sababu pepo mpendwa haliwezi katolewa kwa mambo ya kitabibu. Kama huyu mwanamke aliyekuwa na pepo la udhaifu ndani yake, huyu mwanamke yawezekana hata kuombewa, akiombewa alikuwa hadondoki, lakini ni kwa sababu alikuwa ni mtumwa katika eneo hilo. Mungu wa mbinguni alitaka kujidhihirisha kwake, na hata usiku wa leo Mungu anatamani ajidhihirishe kwako. Utambue ya kwamba pepo siku zote shetani anatumia pepo kwa ajili ya kusababisha utumwa juu ya watu. Huyu mwanamke miaka yote hiyo anateseka, lakini ngoja nikwambie, yuko mwanaume Yesu, Mungu muumba mbingu na dunia, akasema nimeona teso lako mama, na ndani yako huo sio tu kupinda, ni kwa sababu ya utumwa ulio ndani yako. Kuna nguvu za giza zilitumwa na wachawi na wasihiri, maadui zako ambao wakupenda ya kwamba ufurahie uumbaji wa kwangu, ndio ambao walituma huo udhaifu, lakini mimi nalikuja ili ya kwamba uwe na uzima. Mimi kwa sababu nimekuja na wewe umenikubali ya kwamba niwe mwokozi na msaada wako, na kuambia leo enda kunyoka katika jina la Yesu. Mungu wa mbinguni akamgusa yule mwanamke, muda huo huo akanyoka. Ile kupinda na ile habari ya kibiongo haikuwepo tena. Ulikuwa ni utumwa ambao ulimtesa miaka mingi. Yako matatizo mengi yanawatesa watu, mwisho wa siku wanasema ni matatizo suku, ya kwamba hayo matatizo hayawezekani, maana kama ni hospitali walishakwenda, mwisho wa siku hospitalini walishapewa dawa na dawa, lakini bado hujapona. Kwa nini hujapona? Ni kwa sababu utumwa uko katika nyumba ya utumwa. Leo kubali utoke katika nyumba ya utumwa. Huo utumwa mpendo wangu hawezi ukaondoka kwa njia ya matabibu na madaktari. Ni kweli matabibu wanasaidia, madaktari wanasaidia kwa matatizo ambayo yanawezekana kwao, lakini yako mengine ni Mungu pekee ndiye ambaye anatamani aingilie kati. Kuna mengine mpendo hayawezekani, ni kwa njia ya kuomba, ni kwa njia ya kumwita Bwana. Pata ufahamu leo, uikemee hiyo hali, uiambie hiyo hali. Unajua kila tatizo huwa lina masikio, huwa linasikia. Yesu Kristo akamwambia yule mwanamke, kuanzia leo huu udhaifu usiwe sehemu ya maisha yako tena. Lile pepo la udhaifu likachomoka. Na mimi nakwambia, naona nguvu zinachomoka ndani ya mwili wa kwako. Umekuwa na sababu ya vitu kutembea mwilini, bado unasikia vitu vinachoma choma kama miba katika mwili wa kwako, huku katika nyumba ya utumwa. Leo lazima utoe katika nyumba ya utumwa, maana ndicho Bwana ameniambia nikwambie mpendo wangu, ya kwamba Bwana kukumbia hayo mateso. Adui shetani ndio ambaye anapendelea uendelee kuwa katika hayo mateso, lakini baba yako wa huruma anasema ya kwamba hiyo kifua, kuna mambo mabaya yalipulizwa yakaingia kifuani, kuna udhaifu umeingia kifuani. Mwisho wa siku naona ni hali ya kawaida. Hii sio hali ya kawaida. Kwa nini? Kwa sababu, kwa nini hujapona tokeo umeanza kumeza hivyo vidonge? Ni kwa sababu hiyo hali inahitaji nguvu ya Mungu ingilie kati. Unajua Mungu ndiye anayetumia hata vidonge vikafanya kazi katika mwili wa mtu. Unajua Mungu anapoingilia kati, Mungu anapokutoa katika nyumba ya utumwa, utashangaa Mungu wa mbinguni anatenda kazi isivyo kawaida. Ndivyo ambavyo Bwana anasema leo. Sikiliza. Unajua Mungu anataka kuleta kuweke huru leo. Nini? Kwa sababu huyu Yesu nampenda sana. Kwa sababu huyu Yesu popote alipopita akakutana na utumwa, alikuwa anawaweka watu wale huru aliowakuta wako katika nyumba ya utumwa. Na Yesu Kristo amekuja hapa leo, oh, katika nyumba yako kuzikata kamba za utumwa kwa jina la Yesu. Unajua saa ya Bwana huwa haiangalii maisha yako, haiangalii kwamba maisha yako ni changamoto gani zimedumu. Kwa hiyo Mungu anasema ya kwamba saa imefika. Hii ni saa ya Mungu aliye hai. Anatamani akae ndani yako, anatamani ashuke kutembea na kuondoa kila utumwa uliovishwa kwa mateso yale ambayo yamekutesa. Huyu Mungu naye mfahamu mimi, huyu Mungu wa kweli, leo anatamani akutoe katika hayo mateso. Kwa hiyo ni saa ya Mungu, anatamani ashughulike na maisha yako.
Maana Ayubu 23 mstari wa 10 Biblia inasema, lakini yeye aijua njia niendeayo, akisha kunijaribu nitatoka kama dhahabu. Kwa leo ni saa mpendo wangu ya kuondoka kwenye lile jaribu, na utaingia katika ushindi usio wa kawaida, kwa sababu yeyote aliyesimama kinyume na wewe, huyo asikukatishe tamaa. Nini? Kwa sababu walio upande wako mpendwa ni wengi kuliko hao maadui. Isaya 14 mstari wa 3, Biblia yangu inasema, tena itakuwa katika siku ile ambayo Bwana atakupa raha baada ya huzuni yako na baada ya tabu yako na baada ya utumishi ule mgumu uliotumikishwa. Isaya anazungumza hivyo kwamba hii ndiyo siku ya wewe kufurahi. Mungu anatamani akupe raha kutokana na huzuni ulio nayo, kutokana na tabu ulizo nazo. Kwa sababu nini? Utumishi ambao umetumikishwa mpendwa, leo umefika mwisho. Ni saa ya Mungu leo. Mungu anataka kusimamisha tena. Ni saa ya Mungu kukupa raha leo. Kila walichokipanga juu yako, juu ya ndoa yako, juu ya familia yako, juu ya afya yako, juu ya watoto wako, juu ya mme wako, juu ya wazazi wako, Mungu anasema leo ya kwamba ni saa ya kutolewa katika utumwa. Ni saa ya kutolewa kutoka katika hiyo huzuni. Maana Mungu anasema ya kwamba njooni ninyi nyote mnaosumbuka. Mungu anaitisha, anatoa mwaliko leo ya kwamba ameona umekaa muda mrefu katika hiyo nyumba ya utumwa, na ndio maana ugonjwa wa uponi nini? Kwa sababu uko katika nyumba ya utumwa. Leo ni siku ya kutoka katika nyumba ya utumwa. Ndicho ambacho Bwana amenituma nikuletee hii habari mpendwa. Kwa ni lazima ukubali mpendwa kufungua moyo wako. Useme Yesu karibu katika moyo wangu. Umwambie Yesu ninakukaribisha leo, ili ya kwamba mwenyewe utawale maisha kwangu bila kuangalia tatizo la kwako, ya kwamba ni wangapi walikaa chini wakapanga mikakati yao kwa ajili ya kuangamiza maisha kwako, kuangamiza uchumi wa kwako, kuangamiza watoto wa kwako, kuangamiza afya ya kwako, kuangamiza mambo ya kwako. Ni kweli unasoma, lakini kwa nini ufahamu wako uko chini? Ni kwa sababu katika nyumba ya utumwa. Mungu anatamani akutoe katika nyumba ya utumwa. Kila unasema unapokuwa katika nyumba ya utumwa, hata ndoto zako haziwezi kuwa sawasawa, na ndio maana unateseka. Ndugu yangu mpendwa, tumbo lako limefungwa nini? Kwa sababu uko katika nyumba ya utumwa. Kubali utoe katika nyumba hiyo ya utumwa. Miguu yako inakusumbua kila leo, inafika wakati inawaka kama moto, mara unasikia ganzi inatembea kuanzia usoni mpaka kwenye miguu. Nini? Kwa sababu uko katika nyumba ya utumwa. Ukamuuliza huyo mwanamke aliyekuwa na kibiongo miaka yote hiyo, amekaa kanisani. Yawezekana mpendwa, hata wewe unasema kama nikuombea nimeombewa sana. Ngoja nikwambie, fahamu yako ifunguke sasa, ukubali kutoka katika nyumba ya utumwa. Unajua Mungu wa mbinguni anapendezwa na mioyo iliyopondeka inayotetemeka mbele za Bwana. Na Bwana anasema ya kwamba anatamani agange jeraha la kwako, anatamani akuponye kabisa, akuondoe katika nyumba ya utumwa. Utumwa wa utasa sio sehemu yako tena. Hata kama walikujengea madhabahu wakanuia na maneno yao, hata kama walikujengea madhabahu wapi, na kuambia leo kubali kutoka katika nyumba ya utumwa. Mungu akamwambia Musa, nimeona watoto wangu namna ambavyo wanateseka katika nyumba ya utumwa huko Misri. Hiyo Misri ni nchi, lakini iko nyumba ya utumwa. Na mimi nakwambia eneo unaloishi mpendwa, iko nyumba ya utumwa, na utumwa yawezekana hujui katika ulimwengu wa roho. Mpendwa, ingia leo, mkubali Yesu. Yeye peke yake ndiye aliyetumaini, yeye aliyekiona kilio chao wana wa Israeli ndiye huyo Mungu anayesema nawe mpendwa, umeteseka muda mrefu na mambo ya kuzimu yanakutesa kila leo, lakini Bwana wa majeshi anasema leo anataka kutoe katika hiyo roho ya umauti. Ndio maana kila leo umekuwa ukiwaza mauti, kila leo umekuwa ukitafakari mauti. Ngoja nikwambie mpendwa, nini? Kwa sababu uko katika nyumba ya utumwa. Mungu anatamani akutoe katika nyumba ya utumwa. Mungu mwenye huruma, yeye peke yake anasema hawezi akuacha uaibike hata siku moja. Na usiku wa leo Mungu anabisha hodi katika mlango wa moyo wako, kama ambavyo anasema katika Ufunuo sura ya 3 ule
Mstari wa 20 ya kwamba tazama nasimama mlangoni nabisha hodi, mtu akifungua mlango wake na kuingia ndani ya moyo wake, nitatembea pamoja naye, nitakula pamoja naye, nitaketi pamoja naye. Yeye anasema hautakula tena na mapepo, hautakula tena na majini, hautakula tena na majini. Ndicho ambacho Bwana anasema. Umekuwa na kawaida ya kulala, kila unapolala unaota, mara umeingiliwa na watu usiowajua, mara unanywesha damu, mara unakula nyama, mara unakimbizwa na watu waliokufa siku nyingi. Mungu anasema akiingia ndani yako, anasema anakutoa katika nyumba ya utumwa. Kama huyu mwanamke aliyekuwa amepindana mgongo wake, hospitali walikuwa wanaona ya kwamba mgongo umepindana, lakini kumbe kulikuwa na pepo. Hilo pepo linaitwa pepo la udhaifu. Utumwa mpendwa ni mbaya sana, na usiku leo Mungu anataka akutoe katika utumwa uliopo. Wewe na mke wako hamuelewani, usije ukafikiri ni jambo la kawaida. Hata leo mmegombana, hata leo mmepigana, hata leo mmerushiana vijembe vya maneno. Ngoja nikwambie, hiyo sio ya hali ya kawaida, ni utumwa katika nyumba yenu. Toka katika nyumba ya utumwa, ndicho ambacho Bwana anasema. Uwekwe huru. Ukiwekwa huru, mpendwa wangu, utakuwa na raha nafsini mwako. Ndicho ambacho Bwana anasema leo. Mama, hauolewi nini? Kwa sababu uko katika uteka fulani, hujajua kama uko kwenye himaya ya adui shetani, na Mungu anatamani akutoe katika hiyo himaya. Ni kweli hujapata mtoto, ni muda mrefu uko katika himaya. Mungu anatamani avunje mafungo yote ambayo yamekufunga. Ndicho ambacho Bwana anasema leo. Mkubali Yesu awe mwokozi wako, atembee pamoja na wewe, maana Mungu anasema amebarikiwa yule mtu anayemkubali Mungu aongoze maisha kwake. Utakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji. Na kwambia mpendwa wangu, hata wakati wa hali Mungu wa mbinguni atakuwa pamoja na wewe. Ndicho ambacho Mungu anasema leo. Uko jangwani au nyikani, leo ni mwaka wa 5 unateseka, leo ni miaka mingi imepita mpendwa wangu. Ni kweli una mshahara mkubwa, lakini kwa nini hiyo mshahara unufaiki nao? Ngoja nikwambie, uko katika nyumba ya utumwa, hata hizo tabia ambazo umekuwa unazifanya hata we mwenyewe uzipendi, nini? Kwa sababu ya utumwa ulio nao. Ndicho ambacho Bwana anasema leo, mkubali Mwokozi awe Bwana na Mwokozi wako leo, naye anasema atakuweka huru. Yuko Mungu wa mbinguni anayeutazama moyo wako, na usiku wa leo, kwa sababu Mungu ni mwaminifu, amekiona kilio cha kwako, ameona machozi ya kwako, na anatamani akutoe katika utumwa, utumwa wa magonjwa, utumwa wa utasa, utumwa wa kukataliwa, utumwa wa kutengwa, utumwa wa kutokufanikiwa, utumwa wa kuferi. Mungu anatamani akutoe huko. Roho ya mauti sio sehemu yako tena. Ndicho ambacho Bwana anasema. Ndio sababu umekuwa na kila kawaida ya kuota roho ya mauti. Nini? Kwa sababu katika ulimwengu wa giza. Kwa Mungu anasema leo, mpendwa, mkubali huyu Mwokozi leo ili aingilie kati, mpendwa. Kwani nakusihi leo mpendwa, wewe ambaye hujamkubali Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wako, nikuombe unene sala hii, na kisha baadaye nisome majina machache kati ya mengi. Sema Bwana Yesu, rudia tena kusema. Sema Bwana Yesu, niko mbele zako, mimi ni mwenye dhambi, ninatubu mbele zako, ninaomba unisamehe dhambi zangu zote. Fute jina langu katika kitabu cha hukumu na uniandike jina langu katika kitabu cha uzima wa milele. Kuanzia leo nimeokoka. Ule pamoja nami, utembee pamoja nami, kila napoketi Mungu keti pamoja nami. Toe katika nyumba ya utumwa katika jina la Yesu. Ninakataa e Mungu kutoka katika hali hii ambayo imenitesa muda mrefu. Mungu, ninakubali leo wewe mwenyewe uongoze maisha yangu katika jina la Yesu. Amina. Funika macho yako nikuombee. Bwana Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya Rose Lazaro, Magdalena Kashindie, Robert Charles, Robert Mayaya, Christina Lucas, Samuel Butene, Rosemary Makanyaga, Mwalimu Neema, Jackson, Baba Rivini kutoka na Chingo ya Rindi, Mama Mirenia kutoka Uingereza, Chantal Riziki kutoka nchini Marekani, John Gerard, Catherine George, Evu Festo Gabrieli, Suzana Kasanga, Devota Zedekia, Rebecca Masanja, Rudina Gerard, Marvigi Tankana, Sofia Bendekto Mgumi, Evu Matani Sukari, Yona Isai,
Nimweke Catherine George mikononi mwako, e Mungu, mbariki na sadaka yake. Sante kwa ajili ya mtumishi wako huyu Sofia Benedicto Mgumi, Evu Matani Sukali, Yona Isai, Sofia Mwampashi, Mama Chris Erigibo, Baba Rivini, Rehema Saidi, Brighton Daniel, Peter Patrick, Happiness Frank, Elisha Musa, Mpagame. Asante kwa ajili ya mtumishi wako Joseph Kapilima, mbariki na sadaka yake mtoto wako. Asante kwa ajili ya Severini Francis wa TBC, Sala Mwampule, Sala Marambo, Mtwala, Sofia Vitaris, Sera Kasanda, Mama Abi wa Mwinyi, Joserini Nyamageu, Frank Thomas, Joseph Kapilima, Filipo Mgila. Niombe kwa ajili ya Filipo Diba Rugahale, nimweke na mke wake Presia Bernard Zefania Nyanda, Elia Manase Wakagua, Neema Idi, Laurenti Pastori, Esther Wakonani, Richard Maige, Edina Kagunila, Neema Daudi, Mayani Kivambila, Mama Neema, Esther Paulo Kachunga, Juliana Kiula, Mama Wawili, Joseph, Josephine Edward Musa, Rosemary Shija, Jana Rebete Peter, Rusi Karuzi, Juliet Sdoli, Brighton Mdondo. Niombe kwa Manasa Amoni Yegela wa YIC Kitete, Emmanuel Samsoni Petro, Yelena James, Stefano Ntabwa, Mama Joseph Waipuri, James Nashoni, Ruti Richard, Justina Peter, Yuto William, Catherine Robinson, Baba Doris. Nimweke mikononi mwako Maria Abdurrahmani, Fundikila Upendo Matias, Mrimaji. Sante kwa ajili ya Magdalena Shija kutoka Tumbi, Mama Monica wa Kipalapala, Kusekwa Jackson, Kisa Maikenda, Lamek Wayombo, Petro Juma, Flora Idi, Rehema Josefu, Emmanuel Yasini, Ernest Magaziko, Ana Joseph Masaga, Mama Mwiga, Erika Benja Mlela, Rebeka Masanja, Sosipita Antoni Msagata, Meshaki Yohana wa Kona Nne, Esther wa Butawambogo, Richard Mihambo, Paulo Edward, Felista Juliana Lukasi, Isaya Michael Sizia, Simon Joseph, Ana Emmanuel Mgaji, Mwalimu Dafloza, Ana Emmanuel Mgaji na mme wake Mwalimu George na mtoto wa Gladness, Evelyn Ng'ombe kutoka Dar es Salaam, Aloisi wa Kiloleni, Zainabu Richard Jackson, Mariam Robert, Doris Julius, Martha Kulengwa, Kapesuro wa Inonelwa, Ana Nasolo, Kusekwa Jackson, Mwalimu William Shewele, Neema Saidi Mahemu Pendo, Isa Abdarahman. Niombe kwa ajili ya mchungaji Kiarusi, mchungaji Mbutu, mchungaji Matayo, mchungaji Paulo wa Msikunge, pamoja na mtumishi wa Mungu mke wake Happiness Mwamba. Sana kwa ajili ya Zakayo Fungamba na mkewe Elizabeth Malembeka, Mwalimu Isanya Mbuya, Pendo Jalala Sambai, Esther Jalala Sambai. Asante kwa ajili ya Jacqueline John, nimlete mikononi mwako pamoja na familia yake yote. Sande kwa ajili ya Kiswagala kwa Ikindwa, Mama Emmanuel Upuri, Anatolia Mikaeli, Margaret Mriasi, Mama wa Ehadi, Mama wa Beatrice, Mama wa Gredina, Emma Silveta Kapufi, nimweke mikononi mwako Rusi William Siwiti. Asante kwa Restuta John, nimweke mikononi mwako Mwalimu Victoria John Kafu na mme wake Mwalimu mtumishi wa Mungu Deogratias Julius Kashwabi, Happy Samu, Winifrida Elias, Agnes Charles Mashauli, Sofia Tomasi, Lea Laurenti Paulo. Nimweke mikononi mwako Gabriel Rubeni, Elisha Emanueli, Chimpaya Filibeti, Sani Wengeze Buhono, Loda Mpasa, Pastori Samueli Tomasi, Mchungaji Lonje, Mwalimu Crispina Patrick Ntabaye, Janet Masudi, Evu Paulo Kasubi Ngedule, Izatina Jijinasi, Lupakis Odiofu Pascali, Nyambilila Mpokile, Paulo Lobati, Jacqueline Danieli Mbalale, pamoja na mume wake mtumishi wa Mungu Teofridi Nikata. Familia yote niweke mkononi mwako na watoto wao kina Doris pamoja na Elia, wote niwasongeze madhabahu pako ya Mungu. Sande kwa ajili ya Fande Baraka Ramazani kutoka hapo Mlandizi Pwani, Farita Rwahumbiza kutoka Dar es Salaam, Aksa William Bosha, Felista Albert, Fundi Lukasi Wagoweko, Neema Jeladi. Niombe kwa Daudi Miaga, Israeli Buki, Joseph Jerome, Meshaki Yohana wa Kona Nne, Al Locas Musa Mabula, Mama Felista John Serengeti, Laheli Mbonangaluye, Fredi kutoka Israeli, Gideoni Frederick kutoka Mbeya, Grace Fabiano, Winifrida Hamisi, Meresiana Shilole, Eza Nania, Mama Elia Wakingwa, Mwalimu Mapunda, Mama Mwiga, Rusi Karuzi, Ernest Magaziko, Masa Steven, Onike Maiko kutoka Ikindwa, Anita Barichako, Mama Wawili, Catherine George, Neema Danieli, Christina Bensoni, Isaka Isaya, Mama PS, Neema Joseph, Aisha Wankiniziwa. Niombe kwa Elias Ndesua, Mama Patricia Yohana Bundala, Arozi Peter Mlela, Fabiani Bonifacis, Sargwa Nyemo Musa, Sofia Rajabu, Mchungaji Samsoni Makala, Alozi Peter Mlela, Albert Mwalabu, Aisha Nsansa Wacheyo, Silveta Yosam, Sala Heli, Fortunata Madata, Rosemary William Matiku, Bwame William Matiku na mme wake Riudi Alasto na watoto wao kina Goodlon Glory pamoja na Goodness na Sala, Salome Lazaro Wachesa, Paulo Kasubi Ngendule. Niombe kwa ajili ya Edward Charles na mke wake Mwalimu Ritabeti Sebastian Kamata na watoto wao kina Loveness pamoja na God Bless, Anna Lucas, Jacqueline Severini, Mama Jacob Waipuli, Sara Levocatus, Dines Brighton, Rino kutoka Canada. Niombe kwa Janet Johannes Kamili wa Iberafinga, Monica Chilole, Paulo Mahuba, Rosi Dominica, Filimoni Mapinduzi, Joel Shinjole, Grace Amani, Mama Neema, Mama Vicenti, Wilibert Valentini, Muga Sanze, Ana Ezekieli, Masaru John, Mary Luciano, Tito Lazaro, Ateo Stefano, Sofia Musa kutoka Mtendeni. Asante kwa Foster Joel, Mwalimu Judith John Mieye, Ruti Richardi. Asante kwa ajili ya Rawi, nimlete mikononi mwako, nimweke mikononi mwako, na Humbe Benjamini, Nelson Tebesigwa, Mikaeli Kimwaga, Mwalimu Richard Wakakola, Masa Steven. Asante kwa Angelina Edison, Magdalena Zekaria, Flora Mlacha, Musa Buswelu, Irene Moses, Leticia Bundala. Nimweke Masumbuko Mayunga, Simoni Kapunda, Mwalimu Lydia Mwampamba, Doris William, Gloria Gideon Changala, Stefania Joseph Pipi, Anderson Jonas Wankurusi, Benjamin Samsoni, Peter Emanueli, Jana Albert Peter, Rufa Wacheyo, Joakimu Elias wa Jione, Samsoni Shija, Meresiana Shilole, Besa pamoja na Frenki. Asante kwa ajili ya Zainabu Idi, Willy Manumbu, Verena James, Zawadi Peter, Manasa Andrea, Ana Paulo, Neema Wainala, Ibrahim Zakaria, Justina Enoki Waigambilo, Daudi Rashidi, nimweke Juliet Isdoli, Monica Peter wa Busondo, Sala Maganga, Rosa Peter, Aitines Elasto, Mama Kerevini, Brighton Tobera Jacobo, Kuru Antaniko, Jonas Alexi, Tatu Abdala, Suzana Jafeti, Flora Kaya Wanamanga, Esther Wakonani, Pendo Ndosho, Rachel Mkoga, Epines Joseph, Esther Masanilo, Emakurata John, Bakwea Family. Niombe kwa ajili ya Dorothea Kilimba, Mwajuma Mrisho, Grace Ameni, asante kwa Grace Amani, Esther John Kapinga, Mariam James, Federiki Kiswagala, Majaliwa Wandoba, nimweke Zefania Elias Wasasu, Yona Madi, Patrick Stefano, nimweke Chiku kutoka Kidato, Adolfino Ndosho, Tifania Masamba, F Daudi, Leonard Madirisha, Joakimu Elias, Kasareni Katabi, Yusufu Musa, Ruhende Rutaja, Masanja, Musa Mayunga, Bahati Sineni, Nyambilila Mbokile, nimweke mkononi mwako Joyce wa Marabi, Silveta Musa kutoka Mbezi, Dar es Salaam, Sada Masudi, Mama Rusi wa Zunguni, Zuhura Yaya kutoka Mtwara, Finet Sesto, asante kwa Milton Everest, Neema James Mwengo, Elibariki Estadio, Hasani Paulo, Resia Tryson Mwampashi, Flora Idi. Ninakushukuru Mungu kwa ajili ya majina yote. Kila moja moja Mungu kashughulika na utumwa wa kwake. Nione damu yako ya thamani Mungu. Yako majina mengi mfalme siyasoma mbele zako Mungu. Na watoto wako usiku leo wamekubali kujiungamanisha na wewe Mungu. Kashuka usiku leo, kamhudumie mama yule, kamhudumie mama yule. Mabaya yote yaliyokusudiwa juu ya maisha kwake Mungu. Usiku leo nasimama nayo kinyume kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ukasimama na wema wa kwako Bwana, ukazidika juu yao. Kamguse, kamguse, kamguse na neno lako Mungu. Nione damu yako ya thamani Bwana wangu ikanene mema. Uweza na baraka Mungu ziko kwako. Ninakuamini Mungu, ndiye uliyetoa maisha yako Mungu kwa ajili yetu. Mwangalie wa mwanamke Bwana anakulilia mfalme, anahitaji Mungu uguse moyo wake, uguse mahitaji yake, uguse maisha yake, na achilia damu ya thamani Mungu ikanene mema usiku leo, ukamhudumia huyo mtu Mungu, umtoe katika utumwa aliopo. Ni muda mrefu Bwana, huo utumwa umemsumbua, na alika wema na uweza wako Mungu ukashuka kwa ajili yake. Nione nguvu ya kwako Bwana, nione damu yako ya thamani Bwana Mungu ikanene mema. Baraka na ushindi Mungu zinatoka kwako. Angalia maisha ya mtu, ni muda mrefu, miaka mingi ameteseka na hiyo shida, na alika wema wa kwako Bwana, na piga piga kila ila zote za kuzimu, toka ndani yake, toka ndani yake, toka ndani yake, toka ndani yake, toka ndani yake. Utumwa wa kila namna ya Bwana uliosababishwa na wachawi, uliosababishwa na washirikina, na uondoa ndani ya nyumba hiyo. Toka utumwa, toka utumwa, toka, na mtoa katika nyumba ya utumwa kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Na mtoa katika nyumba ya utumwa leo, na mtoa katika nyumba ya utumwa leo, na mtoa katika nyumba ya utumwa leo, na mtoa katika nyumba ya utumwa leo. Toka katika jina la Yesu. Na alika wema na uwezo wako Bwana, kamshike na mkono wako huyo mtu anakulilia wewe, kamshike na mkono wako. Hilo tatizo la kwake Mungu anahitaji Mungu wa mbinguni, wewe peke yako ndio uingilie kati, umtoe katika utumwa kwake. Natangaza ushindi juu yake, natangaza baraka juu yake, natangaza kufunguliwa juu yake.
Cha magonjwa usiku leo, na mtoa katika nyumba ya magonjwa katika jina la Yesu. Ni wewe uliye tumaini letu Mungu, angalia maisha kwake Bwana, anakutazama mfalme. Ni wewe uliyetoa maisha yako Mungu kwa ajili yake usiku leo, na alika wema na uweza wako Mungu, ukashuke kwa nyumba yake, ukashuke kwa ajili ya ndoa yake, ukashuke kwa ajili ya mchumba wake, ukashuke kwa ajili ya afya yake, kamguse umponye shida inayomsumbua leo ni muda mrefu, na alika wema na uweza ukashuke kwa ajili yake. Ni wewe uliye tumaini letu. Kila nguvu zote za giza, kila vikao vya kila namna na visambaratisha usiku leo, vile ulivyopanga ili ya kwamba huyu mtu akae katika utumwa huo alionao usiku leo, na usimama nayo kinyume hiyo roho haina nafasi tena, kwa mamlaka ya jina la Yesu nikitangaza kufunguliwa leo, akawe uhuru, akawe uhuru, akawe uhuru, akawe uhuru, akawe uhuru. Haya, mwachie na kuwasha moto wewe uliyekamata maisha yake, na kuwasha moto wewe uliyekamata maisha yake, na kuwasha moto wewe uliyekamata maisha yake. Mwachie kwanza leo, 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 mwachie kwanza leo. Vifungo vya magonjwa vimwachie kwanza leo. Toka katika nyumba ya utumwa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ninakutoa katika nyumba ya utumwa kwanza leo. Chochote kilichokushikilia leo nakiamuru kikuachie, leo nakiamuru kikuachie. Naiona nguvu inashuka, naiona nguvu inashuka kukutoa katika utumwa uliopo. Naiona nguvu inashuka kukutoa katika nyumba ya utumwa. Naiona nguvu inashuka kwa ajili ya kukuondoa katika hali ya huzuni na mateso na majonzi ambayo umekuwa nayo muda mrefu. Kwa mamlaka ya jina la Yesu ninatamka uzima, ninatamka uzima. Toka katika kifungo, toka katika kifungo. Wewe uliyesababisha kifungo na kuamuru achia, achia kifungo, achia, achia kifungo, achia na kuachia moto, fire, na kuachia moto kuanzia leo kwa mamlaka ya jina la Yesu, na kuachia moto, na kuachia moto. Wewe ambaye ni sababu ya mtu kukaa katika utumwa wa magonjwa, kuanzia leo kifungo hicho kimwachie, kifungo hicho kimwachie, kifungo hicho kimwachie kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ninatamka uzima na mafanikio juu yake, ukaweza kujidhihirisha Mungu. Wewe peke yako ndiye uliye taraja letu, wewe peke yako ndiye uliye ngome yetu, wewe peke yako ndiye uliye mwamba wetu. Kaonekane mfalme wa falme, ni wewe uliye Mungu mkuu. Mwangalie wa moto Mungu, namweka mikononi mwako Bwana. Tazama alikofungwa, ni wewe Mungu unayejua. Kama mwanamke huyu aliyekaa miaka mingi katika kifungo chake, alikuwa amepinda na mgongo, kumbe ilikuwa ni pepo la udhaifu. Usiku leo na achilia damu ya thamani ikamfungue kifua hicho. Ni muda mrefu, ni utumwa uliopo katika nyumba hiyo, namtoa katika nyumba ya utumwa, utumwa wa shetani, namtoa leo, namtoa leo, namtoa leo, namtoa leo, akawe huru, akawe huru, akawe huru katika jina la Yesu. Ninatamka uzima na afya njema, maisha marefu kwa ajili yake. Mabaya yote yaliyokusudiwa leo na yakataa, haijalishi mipango yao waliipanga wapi, wakatoa na nini, hata kama walitoa kafara kwa ajili ya huyu mtu akae katika utumwa, leo hiyo kafara haina nafasi tena. Na achilia damu ya thamani ambayo ni kafara inayoshinda kafara zote, damu yako Yesu Kristo ikatakase maisha ya huyo mtu, ikatakase maisha ya huyo mtu, ikatakase maisha ya huyo mtu, na mtoa katika utumwa wa shetani, na mtoa katika utumwa wa kuzimu, na mtoa katika utumwa wa kuzimu, na mtoa katika utumwa wa kuzimu, na mtoa katika utumwa wa kuzimu kwa mamlaka ya jina Yesu. Leo akawe huru, leo akawe huru, leo akawe huru, leo akawe huru kwa mamlaka ya jina Yesu. Chochote kilichomkamata leo na kiamuru kimwachie, na kiamuru kimwachie. Kilichokamata mafanikio yake na kiamuru kiachie. Kilichokamata uchumi wake na kiamuru kiachie. Kilichokamata ufahamu wake na kiamuru kiachie. Kilichokamata ndoa yake na kiamuru kiachie. Kilichokamata familia yake na kiamuru kiachie. Kilichokamata mtoto huyu, ndio sababu kila leo magonjwa yaishi juu yake. Tokea amezaliwa amekuwa na udhaifu. Pepo la udhaifu toka ndani yake, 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 akawe huru, akawe huru kuanzia leo kwa mamlaka ya jina la Yesu. Haya yote naamini ya kwamba Mungu kwako yote yanawezekana. Natamka uzima na afya njema juu yake, natamka uzima na afya njema juu yake kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ni wewe uliye tumaini letu, ni wewe uliye ngome yetu, hakuna mwingine anaweza kutusaidia. Kashuke na wema wako kwako Mungu. Sante mfalme kwa sababu natosha. 94.1 Radio Uhai, sauti ya tumaini, niweke mkononi mwako Mungu. Bariki mkurugenzi mtendaji mkuu wa radio hii na Uhai TV online, mtumishi wa Deus Cosmas Kanunu, pamoja na mhasibu wa radio hii, mtumishi wako Ezeda. Sante kwa watangazaji wote, niweke mkononi mwako. Manager vipindi na uzalishaji Happiness Paranjo, nimlete mikononi mwako e Bwana. Sante kwa ajili ya mhariri habari na vipindi, mtumishi wako Diana Katabarwa, wote niwalete mbele zako e Mungu. Kaonekane mfalme kwa ajili yao wote. MK Magesa nimweke mikononi mwako. Neema Kosi Masi, nimweke mikononi mwako. Jacqueline Zefania Senga, nimlete mikononi mwako Mungu, kaonekane kwa ajili yao, kwa kila mmoja mmoja, nione damu yako ya thamani kanene mema. Juliana Jeremia, nimweke mikononi mwako. Everest Kivuyo, nimlete mikononi mwako Mungu. Sana kwa ajili ya Dennis Mateo, nimlete mikononi mwako. Sana kwa ajili ya Brighton, nimlete mikononi mwako Mungu. Sana kwa ajili ya Godfrey Tobati, nimlete mikononi mwako Bwana, kaonekane mfalme, nione damu yako ya thamani Bwana wangu ikanene mema. Ni wewe uliye tumaini letu Mungu, ni wewe uliye ngome yetu Mungu, ni wewe uliye kimbilio letu Mungu. Magdalena na Rusia hudumu wa radio hii, niwalete mikononi mwako Mungu, kaonekana hapo Westo, wote niwalete mbele zako. Eva Robert familia yake niwalete mikononi mwako Mungu, na mimi mtumishi wako napondoka madhabahuni hapa Mungu, uwe pamoja nami, nione mkono wako, nizione baraka zako, nione ushindi wako, ukasimame kwa ajili yao, nione damu yako ya thamani Bwana wangu ikanene mema. Ni wewe uliye baraka, kuna mwingine. Unatosha mfalme, unastahili heshima na utukufu. Nikubariki Mungu, nikuinue Mungu, nilimidi jina lako mfalme. Asante mfalme, kwa sababu wewe peke yako ndiye uliye tumaini letu. Wewe peke yako Mungu ndiye uliye ngome yetu, hakuna mwingine mfalme wa kuweza kutusaidia. Kashuke na wema wa kwako e Bwana, nione damu yako ya thamani Mungu ikanene mema juu yao. Baraka na ushindi Mungu zinatoka kwako e mfalme. Ninakubariki Mungu wa mbinguni, wewe ndiye uliye mwema. Nimweke mama Mirenia mikononi mwako Mungu, kashuka umsaidie mtumishi wako, na tamka uzima na afya njema juu yake, mafanikio katika maisha kwake, natamka ushindi, ushindi katika familia yake, natamka ushindi, ushindi katika familia yake, natamka ushindi katika familia yake mtoto wako, natamka baraka katika familia yake Mungu, kaweze kujidhihirisha Mungu, nione damu yako ya thamani Bwana wangu ikanene mema mtumishi wako kwa aliko e Bwana, nimsongeze madhabahuni pako Mungu, damu yako mema ikanene mema juu yake na familia yake yote, nione mkono wako mfalme, nizione baraka zako kwa Mungu kwa ajili yake mtoto wako, yeye na watoto wake wote, Milenia pamoja na Francisco, wote ni walete mikononi mwako Mungu, kashuka wasaidie Bwana, pamoja na baba Milenia, wote ni walete mbele zako e Bwana, pigana na adui zao wote walio karibu hata walio mbali Mungu, ukapigane na wewe mfalme, damu yako ya thamani Mungu na iachilia usiku wa leo, na iachilia muda huu wa leo, na iachilia muda huu wa leo, na iachilia muda huu wa leo Bwana wangu, damu yako ya thamani Mungu wangu mwema ikanene mema, mabaya yote yaliyokusudiwa, haijalishi yanatumwa kwa njia gani, hata kama yanatumwa kwa njia ndoto, hata kama yanatumwa kwa njia gani, katika muda una wakati we Bwana, na achilia uwezo na nguvu za kwako e Bwana zikashughulike, na vunja kila aina ya madhabahu, kila namna yoyote ya uharibifu katika muda na wakati we Bwana, kashuka umsaidie mtoto wako, yeye pamoja na familia yake Mungu, yeye na wanae wote Mungu, yeye na uchumi wake Mungu, yeye na ndugu zake Bwana, ukajidhihirisha na kuonekana Mungu, mabaya yote yaliyokusudiwa katika muda we Bwana na yavunja yana nafasi tena kwa mamlaka ya jina la Yesu, nikitamka uzima na afya njema e Bwana, ikanene mema juu yake Mungu. Ni wewe uliye tumaini letu Mungu, ni wewe uliye ngome yetu mfalme, hakuna mwingine mfalme. Neno lako halina umbali, hapo alipo mtumishi wako na wewe Mungu upo, na lituma neno lako e Bwana likashuka kwa ajili yake, mhudumie mtoto wako kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ninavunja kila aina madhabahu, madhabahu zote za kuzimu hazina nafasi tena, madhabahu zote za kuzimu nazivunja katika muda huu, nazivunja katika muda huu, nazivunja katika muda huu, nazivunja katika muda huu kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ninatamka baraka na ushindi, ninatamka kuinuliwa kwake, ninatamka ushindi juu yake. Kila maadui waliokoe Mungu wanaopanga mikakati yao waaibishwe, wafedheshwe kwa damu yako ya thamani, damu yako ya thamani Mungu ikanene mema kwa ajili yake mtoto wako. Wewe Mungu ndiye uliye tumaini lake, wewe Mungu ndiye uliye ngome yake, hakuna mwingine. Unatosha mfalme, ninakuita muda uwe Bwana, kashuke na wema wa kwako, kashuke na nguvu za kwako Bwana, na alika wema na uweza wako Mungu. Maadui wote waliomjengea madhabahu katika muda uwe Bwana, na bomoa kila aina ya madhabahu, madhabahu zilizojengwa nazibomoa muda huu, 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 na alika damu yako Bwana ikatakase, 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 ikatakase katika jina la Yesu. Wewe ndiye uliye tumaini letu, pokea sifa na heshima. Ninakubariki Mungu, ninakutukuza Mungu, pokea sifa na utukufu Bwana. Ninakuinua mfalme kwa sababu wewe ni mwema. Sifa na heshima Mungu zina wewe mfalme. Ninakuinua mfalme wa falme, niko ambaye niko Mungu, ndilo jina la kwako e Bwana. Ninakuinua e Bwana, kashuka umsaidie mtumishi wako katika jina la Yesu Mwokozi wa maisha yetu. Amina kubwa. Barikiwe mpendwa wangu, nikuache uendelee kubarikiwa na vipindi vinavyoendelea. Nikutakia usiku wa baraka na kesho yako ikaribu.
Kutane tena kwa wakati mwingine, kwa mara nyingine. Amina kubwa.
Umefika wakati umekata tamaa, ni jambo